Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Esma Platnumz. Esma bwana, kwa mara nyingine ameweza hapa kufunguka, kwa sababu tunafahamu Esma yupo single, au sio? Na Esma naye pia ni muhanga wa mapenzi haya. So hapa Esma bwana amekuja kuweka neno lake baada ya kuona kuwa Zari Boss Lady bwana sasa hivi ni moja kati ya wanawake hapa Afrika Mashariki wanaokula bata sana wakiwa huko South Africa. Ni moja kati ya wadada ambao wanakula bata sana na hawajali kabisa kuhusiana na maneno ya mitandaoni, hawajali kabisa kuhusiana na watu wanasema nini, watu wanasema kipi. Unaona bwana. Sasa Juma Lokole bwana, kitu ambacho amekifanya mpaka Esma Platnumz akaja kucomment, ameposti Juma Lokole video ya Zari Boss Lady akiwa na huyo jamaa yake, nadhani tuiangalie hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole tu akaja akasema mimi binafsi nawapenda sana hawa watu. Juma Lokole anasema yeye anawapenda sana Zari pamoja na Shakibu wake. So baada ya Juma Lokole bwana kuwa amesema hivyo, Esma Platnumz hapa akaja akacomment kwa kusema kwamba alafu eti mtu aje aniambie oh, anasema sijui nini sijui nini, anasema sitaki kupangiwa mapenzi, nishasema hebu niacheni. So Esma Platnumz anasema kwa raha ambazo anazipata Zari Boss Lady, alafu eti atokee mtu aje, Esma amepata KIBENTENI kake fulani fulani huko wako wana enjoy maisha, alafu eti mtu aje amwambie oh sijui nini sijui nini. Anasema wamuache, hataki kupangiwa mapenzi. Yakaja akasema mbona kama Zari Boss Lady bwana nataka mzigo. Yakaja akasema anasemaje huyu, watakupangia tu Esma Platnumz, maana ndio kinachowaleta humu Insta waja. Anasema kuhukumu dhambi na kupangia watu maisha. Yakaja akasema da Esma Platnumz, hata mimi naomba leo niwe rafiki yako kwa ulicho comment, sitaki kupangiwa mapenzi kabisa. Yakaja akasema Esma, wewe ni Yuda, we mwenyewe acha kupangia kaka yako wa kumpenda, ndo ujue ndo uje uongee hapa. Zari ni kiboko yenu, amewagaragaza huko sasa hivi imeshika mstari. Yakaja akasema kwamba Esma, sasa sijui na mie niruke tu na Esma kwa nini bwana? Sasa kwamba anasema kwamba timu sitaki kupangiwa mapenzi, naombeni tujuane hapa jamani. Yakaja akasema Esma, Zari bado anampenda sana kakako, ndio maana anamrusha mtima, anakumbuka utamu wa manyema, inabidi kuna kuzoea. Akaja akasema kwamba Esma, huyo ni wifi yako ujue. Yakaja akasema Esma, wala hujakosea mpenzi, hakuna kupangiwa kama una pesa yako, of course unafanya kila ambacho unakitaka. Akaja akasema Esma, wifi ana wajibu wa mapigo bwana, kwa sababu kwamba hayo mapenzi kwio miaka yote hiyo mlitaka asiwe na bwana wala asijiachie, hana nyota ya kufichwa fichwa huyo, wala mapenzi ya kuficha fichwa. Anasema na huyo kaka alisha wachiwa huko Na huyo kaka alishaachia huko toka mwaka 2018, mpambane naye wenyewe. Yakaja akasema ESMA mbavu zangu jamani utaniua. Kwa sababu kwamba ESMA mtu mzima upangiwaje mapenzi, kwani we mtoto na akili unazo bwana, uamuzi ni wako bwana. Kwa sababu kwamba ESMA wakuache kabisa yani. Yakaja akasema kwamba kwa kweli ESMA Platnumz kina Tiffah waliyaona haya. Anasema sisi mawifi tunasema huyo si mke wa Simba ise, aliwafundisha watoto waitisha kikao, roho yake iko kwa Simba. Alikuwa na testi mitambo, lakini Simba akakaza nasi kwamba nasi hatumtaki pia. Unaona bwana. So hao ni maoni ya watu baada ya ESMA Platnumz kuja na kusema kuwa sasa hivi naye pia yupo kama ZARI Boss Lady, hataki kupangiwa na mtu maisha, hataki kupangiwa na mtu mapenzi.
Am I the only one who loves sleeping in baggy ass t-shirts? I love lingerie, but I cannot do that like on a sexy something something nights, like occasional. I cannot be like, I'm telling you, I'm the realest girl here. I'm not going to be wearing lingerie for my man like every I want to throw his big t-shirts on, and that's what I call sexy. Anyway, guys, I'm going to take you to a beautiful place. I didn't even know it's in Uganda. Like, this place is amazing. According to my boyfriend, according to him, he showed me pictures, but it looks like it's out of this world, like a mini paradise, and it's in Uganda. I'm like, what? You kidding me? Like right here. So we're going to go check it out today. Stay right here. Don't ask me for the rest of the footage about last night. Guess what? It went missing. If you know what I mean. If you know, you know. So stick around. Let me get ready and we start this journey today. But some of you know I'm a very chilled person, like I'm very chilled until someone presses the button. I'm always chilled. And some of you who've been here longer, you actually know, like I'm good vibes. Until somebody presses the button, then I need to air some things out and just clear them. Sometimes I'm like, let me just get in my DMs and check what are people writing or the comments. And sometimes you find these very nasty comments. If my content annoys you and it really takes the peace out of your life, why are you even following? Why are you here following, leaving very nasty comments? Let me tell you something. I don't even take shit from people that I know in real life. I'm not going to do that on the internet. I quickly add you to my prisoners list. Do you know where that is? The prisoners list is my block list. I fucking block. And let me tell you something, because the list is long, even when you come to my Instagram, oh, sorry, unblock me, I won't remember you. I just won't remember you. So if you don't like my content, just don't follow. I block. Darlings, you are not forced to watch people's content, okay? I don't understand why you would inflict so much pain on yourself. Like, you don't like a person.